Siku yetu muhimu.
Uliye mgeni wa heshima kuu, mioyo yetu inapokupenda na macho yetu ya kungojapo, midomo yote ikuulizapo na watu wote wanapokutii. Naimba 192. Tukifika ile fungu la pili, naomba tusogee mbele. Nyumba hubarikiwa ukamo, Yesu uliye mpenzi wa mioyo, wakukaribisha kwa furaha. Mbona kama naimba peke yangu? Hawataufahamu kwa sababu tunategemea kufunga ndoa nyingi hapa. Sasa tusipoufahamu sio nzuri sana. Nyumba hubarikiwa ukamo, Yesu uliye mpenzi wa mioyo, wakukaribisha kwa furaha, uliye mgeni wa heshima kuu, mioyo yetu inapokupenda na macho yote yakungojapo, midomo yote ikuulizapo, na watu wote wanapokutii. Nyumba hubarikiwa
Mume na mke wanapopata kupenda shika.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Twaimba 193, ndoa yetu nzima simika Yesu. Ndoa yetu nzima simika Yesu, usiku na mchana uwepo wetu. Leo tuna raha, wewe watupa. Ndoa yetu Bwana liwe baraka. Ndoa yetu Bwana liwe baraka.
Ulialikwa walivyoishiwa ukaongeza nasi shida zetu utazishinda.
Amen. Ukurasa wa 420. Ukurasa wa 420. Ukurasa wa 420. Msaada wetu ni katika jina la Bwana.
Aliyeziumba mbingu na nchi.
Sharika, naomba tuketi. Iliyokusudiwa kwa ajili ya furaha na nguvu ya wote wawili wanaoingia katika ndoa kwa manufaa ya jamii nzima ya kibinadamu. Mungu alituumba mume na mke na akawakirimia wanadamu vipawa vya mtu kuwa na mwenzi, uwezo wa kupenda na kutunza na kulea watoto. Yesu alithibitisha agano la ndoa na akafunua upendo wa Mungu mwenyewe wa kujitoa pale msalabani. Roho Mtakatifu huwasaidia wale walioungana katika ndoa kuwa alama hai za neema, upendo na uaminifu wa Mungu. Aidha, ndoa ni tukio la kibinadamu ikiambatana na viapo vinavyoshuhudiwa hadharani. Katika ibada, ahadi hizi huzungukwa na uwepo wa mashahidi maalumu na watu wa Mungu pamoja na ushahidi wa neno la Mungu na sala za baraka kwa wahusika. Na mbele ya usharika huu kuifunga ndoa yenu. Ndoa ni zawadi toka Mungu. Sisi tunawaombea ili Mungu Mwenyezi awabariki na kuwaongoza katika unyumba wenu siku zote. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu wake muunganishwe ili muishi pamoja kwa kusaidiana na kusikilizana siku zote. Sharika, naomba tusimame. Naomba tuwatulize kidogo watoto. Mungu Mwenyezi Baba uliye mbinguni, tunakusihi kwa ajili ya hawa ndugu zetu David pamoja na Agripina na Humphrey na Juliana. Uwajalie kuanza unyumba wao katika jina lako. Uwasaidie siku zote kuishi pamoja mbele zako na kufika kwenye uzima wa milele. Amen. Sharika, naomba tuketi. Sema si vyema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo aliwaumba mwanzo mtu mume na mtu mke. Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Hata Mungu akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Sikilizeni jinsi Kristo anavyotufundisha kwa vinywa vya mitume wake Paulo na Petro, akikaza kuwa mume na mke waishi pamoja na kuwa na hali ya kunyenyekeana katika kicho cha Bwana. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa kuwa mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, nanyi sameheaneni vivyo hivyo. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, katika hekima yote mkifundishana. Sasa ninawauliza hapa mbele ya Mungu na usharika huu na mbele ya hawa mashahidi wenu.
Nani Juliana?
Humphrey.
Humphrey na Juliana. Wewe Humphrey unakubali na kutaka kuoana na huyu Juliana kuwa mke wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana. Utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine. Utakaa na huyu peke yake mpaka kufa.
Ndivyo naomba, ndivyo Mungu anisaidie.
Kwa hiyo Juliana, unakubali na kutaka kuoana na huyu Humphrey awe mume wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana. Utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine. Utakaa na huyu peke yake mpaka kufa.
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Hiyo vigelegele mnatubania kweli. Tumesema hii haitajirudia, ni leo na miaka 20. Sisi sote tumesikia majibu ya Bwana David na Bibi Agripina. Hawa ndugu zetu wameonyesha na kukiri kwamba wote wawili kwa nia moja wamekubaliana kuungana katika ndoa ya Kikristo kwa uongozi wa Mungu. Kwa hiyo sisi sote wa usharika huu tuone wajibu wa kuwasaidia na kuwaombea. Humphrey na Bibi Juliana, hawa ndugu zetu wameonyesha na kukiri kwamba wote wawili kwa nia moja wamekubaliana kuungana katika ndoa ya Kikristo kwa uongozi wa Mungu. Kwa hiyo sisi sote wa usharika huu tuone wajibu wetu wa kuwasaidia na kuwaombea. Tusimame tuombe. Mungu mtakatifu, ujuaye mawazo ya kila mtu, tunawaleta ndugu zetu hawa mbele yako, wasaidie sasa wanapoweka ahadi ya kuungana katika ndoa, ili wawe na ahadi ya kweli mbele yako, mbele ya usharika huu na mbele ya watu wote. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunasogeza madhabahuni pako pete hizi ambazo zimetengenezwa na mikono ya wanadamu, lakini tunazitakasa kwa damu yako ya thamani, ya damu ya msalaba. Na leo hii tunaziweka wakfu ili zikaweze kutumika. Na kila wakati na kila saa wanapovaa pete hizi watoto wako Yesu Kristo, ziwakumbushe ahadi na viapo na agano la ndoa takatifu, katika jina la Mungu wa Utatu. Amen. Ndoa yako na pete hii iwe alama kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Naomba mvalishe kidole.
Iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, kuwa mwaminifu kwa ahadi hii mpaka kufa ndoa hii.
Wewe mwanajeshi hao. Piga magoti. Pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa.
Pokea pete hii iwe ukumbusho wa alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami na kuwa na mwamini kwa ndoa hii mpaka kufa.
Mkono. Namna hiyo. Mkumbatie sasa tena.
Bwana asifiwe. Ya ndoa yenu. Tutaanza na mwanaume.
Mimi Humphrey nakubali, ninaweka ahadi ya kuoana na wewe Juliana kuwa mke wangu kwa maisha yetu yote, niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa wa afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha. Kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo alama yangu ya kweli, ahadi yangu ya kweli mbele yako na Mungu, na mbele ya Mungu na usharika huu. Amin.
Mimi Juliana nakubali na kuweka ahadi ya kuoana na wewe Humphrey kuwa mume wangu kwa maisha yetu yote, iwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na maskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya.
Kwa sauti kidogo, ongeza sauti.
Na kupenda na nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapo kutenganisha. Kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu na kweli mbele ya Mungu na usharika huu.
Vigelegele, pigeni. Hawa wawili katika ndoa ya Kikristo, tunasema wote kwa pamoja.
Ndivyo Mungu atusaidie.
Katika agano la ndoa takatifu ya Kikristo, mimi kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa mamlaka ya kanisa ninawatangazia mbele ya usharika huu na mbele ya Mungu mtakatifu kuwa ndoa yenu imefungwa na kubarikiwa na mmeungana katika unyumba wa mume na mke. Basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Katika jina la Mungu wa Utatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Sharika, naomba tusimame. Mungu Mwenyezi, Muumba na Baba yetu, ndio uliyesimika ndoa toka kale, na hivi sasa kwa mapenzi yako umewaunganisha Bwana David na Bi Agripina na Bwana Humphrey na Bi Juliana katika ndoa takatifu. Tunakushukuru kwa neema hii na kusihi uwafahamishe huruma zako ili waishi katika njia ya Kikristo katika unyumba wao. Baba, ukae nao, uwaepushie magomvi yote, uwabariki, uwape uwezo wa kutunza agano la ndoa walilolifanya leo. Uwape upendo wa kweli, wapendane maisha yao yote. Amen. Shirikiane yale maneno ya pale chini. Baba, utulinde sisi sote ili tuweze kuishi kwa imani na kumtii mwana wako Yesu Kristo.
Tulinde sisi sote ili tuweze kuishi kwa imani na kumtii mwana wako.
Uzibariki nyumba zetu zote, ziwe mahali ambapo wewe unaabudiwa na sifa zako zinavuma. Tusikie kwa jina la mwana wako Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani yake, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa tushikane mikono na kusimama.
Bwana David na Bwana Humphrey. Pengine kuna watu walikuwa wanaangalia angalia kule nje, au hawa wa mama aondoke tena ashinde. Na hawa mama kama kuna aliyekuwa anaangalia angalia, sasa ni mume na mke. Kuna mataji ya kuwavalisha.
Hakumwacha awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye, nyama yake katika nyama zake, mfupa wake kati mifupa yake, nyama yake katika nyama zake, mfupa wake kati mifupa yake. Mwanamume ataacha wazazi wake, ataambatana na mkewe. Mwanamke ataacha wazazi wake, ataambatana na mumewe. Mwanamume ataacha wazazi wake, ataambatana na mkewe. Mwanamke ataacha wazazi wake, ataambatana na mumewe. Hawa wawili watakuwa mwili mmoja, kwa neema moja washirikiane kwa pamoja. Hawa wawili watakuwa mwili mmoja, kwa neema moja washirikiane kwa pamoja. Mambo haya matatu yawe ngao kwa upendo wenu. Mambo haya matatu yatumike katika ndoa yenu. Mambo haya matatu yawe ngao kwa upendo wenu. Mambo haya matatu yatumike katika ndoa yenu. Nakupenda mpenzi wangu ulivyoumbika, nakupenda, katika viumbe umezidi wote. Nakupenda, nimekuchagua uwe wangu, nakupenda, kifo tu kitutenganishe. Nisamehe, nikikukosea nisamehe, nisamehe, nisamehe mpenzi, nisamehe, mimi ni mwanadamu wala si malaika, nisamehe, ninaomba nisamehe mpenzi, asante kwa kunichagua niwe wako, asante, umetimiza ahadi ya ndoa, asante, nitajitahidi niwe mwaminifu, asante, asante mpenzi wangu, asante.
Upendo, amani, uvumilivu uwe ndani yenu. Upole, kiasi, ndiyo msingi wa maisha yenu. Upendo, amani, uvumilivu uwe ndani yenu. Kiasi ndiyo msingi wa maisha yenu.
Asanteni sana. Sasa wale maharusi tusimame tuangalie washarika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunakabidhi sasa shahada za ndoa. Shahada hizi ni za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndoa hii ni mali ya kanisa na serikali. Tunawakabidhi shahada hizi kila mtu ya kwake, lakini watapokea shahada ya kanisa ambayo ni moja. Kanisa linatambua kwamba ndoa au ameshakuwa mwili mmoja. Kanisa tunawapa cheti hiki vunjika, kwa sababu tunaambiwa ndoa ni mpaka kifo kitakapotutenganisha.
Amen. Amen.
Hatutegemei ndoa hizi kuvunjika, kwa sababu siku ndoa hii ikiingia kwenye mgogoro, akienda mahakamani na mchungaji aliyefungisha anahusika, na kuhusika kwa mchungaji ni pamoja na leseni yake, kwamba leseni yake ikifungiwa mchungaji haruhusiwi tena kufunga ndoa.
Amen.
Ukiona mchungaji amefungisha ndoa, ina maana ana leseni ya serikali. Sasa ndoa hii ikifika kule ikaleta shida, ina maana mchungaji naye atafanya nini? Atahusika. Sasa sisi kama kanisa hatutegemei ndoa hizi kuwa na mgogoro wala kuvunjika, ni mpaka kifo kitakapowatenganisha.
Amen. Amen. Amen.
Angalia huku mtani. Wewe baba harusi, angalia huku. Na kweli.
Na popote duniani, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimrudishie Bwana nini?
Ukarimu wake wote alionitendea,
Nikakipokea kikombe cha wokovu.
na kulitangaza jina la Bwana.
Ee Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako,
Umevifungua vifungo vyangu
nitakutolea dhabihu ya kushukuru.
na kulitangaza jina la Bwana.
Tuendelee kuomba. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Tukuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu ya Tanzania, uipe neema ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu, utujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Tujalie hayo Baba kwa ajili yake Yesu Kristo, mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni,
Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele.
Wale ambao hamjabariki ndoa mnatakiwa mchukue design muangalie anapokwenda. Matron karibu. Matron karibu hapa. Matron.
Moja.
Mambo ndio hivyo taratibu. Asante sana. Kuja mnatabasamu. Hey, jamani, msituharibie mapozi. Tunakwenda taratibu. Hapa tuko nyumbani kwa Bwana. Sasa ngoja tutete. Unaweza badala ya kurusha ukampaka na kwa tunateta. Mama, utashika hapo ukawakabidhi. Utachukua kipande kinachomfaa. Sasa kila mmoja basi mnafanyaje? Nyie mnajua pozi lenu. Keki, chukua kipande bwana harusi.
Chukua mtani.
Najisahau.
Chukua.
Mama chukua pale. MC anaingilia sekta zingine wakabidhi. Na wewe chukua sasa mama. Sasa unamwogopa, si mchungaji amesema ni wa kwako. Jamani wanakwenda. Asante. Sasa tunaomba tayari sasa. Kaketi ni haku. Sasa tunaomba tayari sasa. Kaketi ni haku. Haya mama, mlishe mtoto.
Nenda kwa mama.
Wanagadi iliganga mtoto. Haya mama, mlishe mtoto.
Nenda kwa mama.
Wanagadi iliganga mtoto. Karibuni jamani, tunawapenda. Karibu, tunawapenda wazazi wetu. Wakati wanakula keki ninatoa namba za MC. Namba za MC anapatikana mtaa wa Mbugani. Namba yake ni 0755 39 58 23. Lakini walioandaa chakula kitamu wanapatikana Mihogoni, wanapatikana kwa namba 0755 39 58 23. Karibuni jamani, tunawapenda. Karibu, tunawapenda wazazi wetu. Wakati wanakula keki ninatoa namba za MC. Namba za MC anapatikana mtaa wa Mbugani. Namba yake ni 0755 39 58 23. Lakini walioandaa chakula kitamu wanapatikana Mihogoni, wanapatikana kwa namba 0755 39 58 23.
Tumhimidi Bwana. Yesu Kristo anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tupokee baraka za Bwana sisi sote tunaomwamini na kumtegemea. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani yake, katika jina la Mungu wa Utatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Maharusi wetu na Wakristo mmoja mmoja, lakini pia na wale wenzetu wengine ambao wametoka katika madhehebu mengine na imani nyingine. Mungu awabariki sana kwa uvumilivu wenu. Na wale wenzetu waliotoka kule Nzega, mtakaposafiri, damu ya Yesu iwatunze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Leo tuna furaha kweli kweli. Amen. Mimi nipenda kuleta tangazo.
Wote tufurahi, haikuwa rahisi tufike
Sweetie, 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 hey, sweetie, my baby.
Yetu muhimu ya harusi.
Lipo sweetie,
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
sweetie, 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 hey, sweetie, my baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe.
Harusi
Na vile unanikoshaga na data mwenzako, the way you love me, napenda mwenzako. Tumeumbwa wawili wawili, awe mmoja mimi mbili, usijidoshaga pilipili, nipatie wako. Nobody interfere my love, nobody can love you like I do, nobody interfere my love.
Jamani, mabibi harusi zangu na baba harusi, naombeni mkae hapo. Majirani wote karibuni kutunza jamani. Kutoa ni moyo. Alipopita amealika, hajaalika naye ni binadamu. Karibuni, mnakaribisha majirani wote. DJ walete majirani. Wanazengo wote.
Anachukua, anaweka, anachukua, anaweka, anachukua, anaweka,
Le général Dangote,
anachukua, anaweka,
le grand.
Twalisto Music Sound.
Penzi letu lazima wachuchume, penzi letu.
Bakokote Babutale Don Mendes Bajuni H Bajuni. Choisi Matata Adolphe Muteba Chilamwina Joseph Boussala Zodwa in Harare. Dar es Salaam Ngazuma, Simon Ngazuma, Kinshasa Ngazuma, Kaya Musa Kamamvwama.
Tiriri Mwajuma mwanangu na tiriri, jidada la tiriri, Mwajuma na tiriri, mwanangu na tiriri. Teteme teteme, wenye kusema waseme, alikata kata kata. Sitaki nishauriwe, namtangaza huyo hapa, huyo nampenda, huyo hapa, huyo ananipenda. Sijarogwa ndugu yenu, ni mapenzi nayopatiwa. Mwana kanipa kisamvu, kipapatilo nyama ya njiwa. Huyo hapa, huyo nampenda, huyo hapa, huyo ananipenda. Sapende tiriri tiriri tiriri, waonyeshe tiriri, oh baby tiriri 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 tiriri. Sisemi naye, sisemi naye, sapende tiriri tiriri tiriri, waonyeshe tiriri, oh baby tiriri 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 tiriri.
Wapi mama Mai? Wapi mama Mai? Wewe. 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 Wapi Mrs. Chidi? Jamani mama, jamani, jamani mama. DJ kamatilia. Popote ulipo Mama Hilda, bibi yetu na bibi wa Singida, tunawaomba hapa mbele mje mtu.
Walete DJ.
DJ walete mabibi zangu.
Bure juu yako we. Tulia tuyajenge maisha ye. Dada Lemi sasa sikiliza wo. Ningekufa bure juu yako wo. Tulia tuyajenge maisha mama.
Bibi simama, bibi simama. Baba harusi na bibi harusi, naomba tucheze na bibi kidogo.
Wena mapika Namkumbatia, amnifanyi chochote tena namshika. Amnifanyi chochote tena namshika na mchoma, amsemi chochote namkumbatia, namkumbatia, amnifanyi chochote tena namshika na mchoma, amsemi chochote nambeba, amnifanyi chochote, huyu ni wangu natamba, simuogopi yoyote. Amina bele, amina bele, namleta shemeji yenu muone.
Memuona Cheupe Dawa, Cheupe Dawa anapita, Cheupe Dawa mama mama, Cheupe Dawa yule pale, Cheupe Dawa, Cheupe Dawa ule pale wa mama DJ Iraza, Cheupe Dawa.
Sagodi mi mwanao sagodi, ona nimekosa kodi, mwenye nyumba atanikwita chobi, afu sagodi. Ah, kuna kitu tukifoji, demu wangu na mchiti vipi, hatuwezi tukamwongeza bodi, afu sagodi. Mia similiki vogi, basi fanya kampango ni miliki hata sinagogi, oya sagodi.